Ni ziara za kushtukiza za mkuu wa mkoa Kaskazini, ambapo hapa anaingia Kokobelo kuanzia majira ya saa 7 usiku. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amestukiza ndani ya mkoa wake ya Kaskazini kwa kutembelea kumbi mbalimbali za upigaji mziki ili kukagua kwa wale ambao watakuwa wanafanya kazi kinyume na sheria zinavyoelekeza, kwa kumbi zinazotoa mziki nje zisizo na sound proof ambazo zimekuwa na utaratibu wake maalum wa muda ili kuondoa usumbufu wakati wa usiku. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini ametembelea sehemu mbalimbali akianzia Kokobelo, Nungwi na kisha kumalizia Cobra.
Habari yako katibu wa Sheha? Salama, mimi mkuu wa mkoa. Nipo kwenye eneo linaitwa Kokobelo hapa. Na niko na mmiliki wa Kokobelo. Unaitwa nani?
Miraji Ramadhani
Anaitwa Miraji Ramadhan,
maarufu Tom.
umaarufu Tom. Ameniambia kuwa ana ruhusa ya kupiga mziki mpaka saa 8 ya usiku. Ruhusa hii amepewa na nani? Unasema hakuna? Mmemruhusu mwisho saa ngapi? Yeye anasema ameruhusiwa mpaka saa 8. Hajaruhusiwa mpaka saa 8. Sheria ndio hiyo ya mwisho saa 6. Haya, naomba asikie sauti yako uongee naye.
Mchamsie.
Haya, anasema amekusikia, lakini yeye ndo anasema kwamba ruhusa alionayo ni ya kwenu masheha, ya kwamba mmewaruhusu wapige mpaka saa 8. Mimi kwa ufahamu wangu wa sheria ya Baraza la Sanaa ni kwamba kibali kinachotoa muda kinatakiwa kitoe muda, kibali kinachotolewa kinatakiwa kitoe muda wa kuanza kwa mziki na kumalizika kwa mziki. Na kifungu cha 34 cha sheria hiyo kimetoa maelekezo kwamba nyinyi masheha mtatoa kibali hicho. Sasa yeye ananiambia kwamba mmemruhusu mpaka saa 8, wewe unakataa.
Hiyo zamani mheshimiwa.
Eh?
Zamani kabla Kibata alikuwa mwenyewe, lakini mashea huyo Kibata hapana, wandani mashea.
Kwa hiyo wakati wa sheha ndio ambao walikuwa wameruhusiwa hivyo? Hapana. Sasa saa 6 wageni wanaingia, haya mazingira hizi kelele kwa wale ambao hawako kwenye mziki wao walale wakati gani? Kwa sababu hizi ni starehe tofauti. Mwingine anataka kucheza mziki hata kama saa 10, mwingine anataka kulala saa 6. Haya, sasa hivi saa 8 hiyo uliopewa nilikuwa nasubiri ifike. Sasa hivi saa 8 hiyo unasema umepewa ishafika, si ndio? Haya, kwa hiyo la kwanza kazime mziki saa 8 tayari. La pili nipe DJ wako, halafu na we mwenyewe tuende zetu kituoni.
Sasa mheshimiwa, mimi hapa samahani kidogo.
Naam. Naam.
Kuna wageni ambao na respect. Hapa mimi na bili zangu kubwa sana za wageni ambao wanatumia wanakula, bado mimi sijamaliza mahesabu yangu.
Bili za nini?
Kweli naongea.
Ah, ngojea. Maana yake nini hiyo? Sijaelewa.
Maana yake kwamba kuna wageni wamekuja sio muda mrefu, wameagiza vyakula, wamekula, imenyesha mvua kamia kule.
Mimi si wanyang'anyi chakula chao.
Sasa mimi hapa bado sijalipwa na mimi ndo mwenyewe mheshimiwa.
Maana yake nini? Sijaelewa hoja yako.
Maana yake kwamba mimi naomba mimi nitazima mziki, niache mimi nimalize nichukue pesa zangu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Mimi ukiniambia naje ofisini niende wapi, mimi nitakwenda mimi mwenyewe. Lakini kwa hivi mimi hapa, mimi kesho kutwa tarehe 5 nitakalipe return nikalipe makodi na walipa wafanyakazi mheshimiwa.
Sikiliza ndugu yangu. Na mimi pia natakiwa nisimamie ukusanyaji wa kodi.
Sasa naomba univumilie.
Lakini sitaki kukusanya kodi isiyofuata sheria.
Mimi hapa naambia mimi
Nataka tukusanye kodi.
mheshimiwa, sasa mimi hapa baadaye
Sasa kama una ombi, omba ombi lako kwa utaratibu.
ndo naomba hilo ombi.
Sio kwa kunitajia kodi, labda kuniambia kwamba hiyo kodi yetu ya serikali ndio sababu ya kukuruhusu wewe uvunje sheria.
Basi samahani. No, kwa sababu hao wageni Hao wageni.
Hao wageni ambao unafunga hesabu, funga hesabu alafu nisubiri kituo cha polisi. Soma.
Nasoma skuli ya Nungwi.
Skuli gani? Ah, no. Sio kazi yako. Ah, ngo. Eh, dada. Ondoka wewe.
Mwache.
Ah, ondoka wewe. Ondoka wewe. Ondoka wewe. Muondoe. Huyu mwambie ondoe. Kaa hapa. Jina lako nani? Ah, no, ngojea.
Jina langu Yusufu Heri.
Jina?
Yusufu Heri Haji.
Yusufu Heri Haji. Ehe. Unasoma skuli gani?
Skuli ya Nungwi.
Skuli ya Nungwi. Darasa la ngapi?
Sasa hivi marudisho darasa la 4.
Uko darasa la 4. Una miaka mingapi?
Na mwaka 13.
10 na ngapi?
13.
13. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi sijui saa ngapi?
Hebu msaidieni, sasa hivi saa ngapi? Na leo nimekuja, taarifa nilizonazo, mziki umepigwa mpaka saa 7 dakika 47. Ndivyo eh? 7 dakika 47, kinyume na sheria. Hii maana yake ndugu yangu ni dharau, na ni dharau ya mamlaka, kwa maana ya serikali sasa imekuwa sasa inadharauliwa. Sasa serikali kama serikali si chombo cha kudharau, ni cha kusimamia sheria na taratibu. Mwezi wote wa Aprili tutasita kufanya shughuli hapa, hakutaendelea shughuli mpaka Mei. Ninasimamisha kwa muda wa mwezi mmoja.
Sawa mheshimiwa.
Nikiwa sikujiridhisha, hata baada ya mwezi mmoja nitakuja kufunga tena.
Sawa mheshimiwa.
Tumeelewana vizuri?
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo yangu, naomba yafanyiwe kazi.
Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Nitatuma watu wangu kufuatilia mwenendo wa baa hii.
Ndio mheshimiwa.
Ikiwa kuna ufunguaji wa siri, nitakuja kuondoa kabisa. Nitaiagiza mamlaka husika ifute kabisa leseni ya biashara hiyo mahali hapa.
Haitafanyika mheshimiwa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ripota wa Ayo TV Zanzibar, naitwa Said Hamis.